My guys, this is quite breaking news right now that Kanyari ameweza kunyang'anywa watoto na Tash, and the word is officially out. The reason I'm just saying is this: yesterday after the burial of Betty Bayo, Pastor Kanyari walikuwa wanaongea na Tash, lakini Tash aliweza kuambia Kanyari, sasa nataka baada ya hii drama yote ikiisha, watoto sikupatii, watakuwa wakitembea kwako venye walikuwa wanafanya, wanatembea siku mbili tatu, alafu wanarudi, because tunafaa turudishe ile heshima ambayo ilikuwa hapo kitambo. I'm going to play that particular video because it is there and you will be able to witness that, because that's quite dramatic. Hey, my guys, hii sasa Sikiza this particular whole video.
Lakini huyu mwanaume vile nimempima, huyo mwanaume anataka tupambane na yeye nje. Ile design anaongea hapa sasa, unajua sasa sisi tunafaa turejeshe ile heshima tulikuwa naye, unakujia watoto siku mbili tatu, eh. Ati kuna siku ulikuja, alafu sikia vile ananiambia, alafu anasema kuna siku ulikuja kama ulikasirisha watoto, nikamuuliza nilifanya nini?
Tumemaliza guys. Plus 2.
Akaniambia siku na maybe simalize hii life.
Tumemaliza guys.
So my guys, that is what Pastor Kanyari was talking about. Aliweza kurekodiwa na mtu akisema hivyo, akisema huyu mwanaume kulingana na vile nimempima, ai, huyu mwanaume anataka tupambane na yeye while going back home after the burial. So my guys, wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Nao sasa hapa pataenda aje? Because sasa hapa naona the battle shall head to court. Kanyari haezi itikia kunyang'anywa na watoto. You know that Kanyari anaweza win hiyo kesi haraka sana, because ikiangaliwa kwa birth certificate, hawa watoto jina yao inasoma Boni Kanyari, haisomi Tash. Tash Gitau is not in the scene, but Tash anajiforce in this particular whole story. No matter how much you try, Tash, I think this is the time that you should release. Tukiongelea hii story from a journalistic manner, watu wanasema unaegemea side ya Kanyari sana. No, hatuegemei side yoyote. I'm giving you the story from the Tash side, na pia nawapatia hii story ingine. You know, Kanyari hata akiwa na drama zake zote, he is the father. He can be able to handle the kids. Tena, si amekuwa akihandle this particular situation wakiwa na hao watoto. You remember there was a certain video that was trending of Danny Victor, Danny and Sky Victor wakiambia baba yao ati you should not marry Kawira. I will not witness Kawira being married to him. You remember that particular moment? I don't know kama mulifuatilianga that particular whole story, but ilikuwa tu kwa mtandao. And the situation now changes forever because Tash anakatalia watoto Kanani. I have to ask Tash, Tash unakatalia watoto Kanani in this particular whole scenario? You need to change or sasa mambo itakuwa mbaya mbaya. But kuna mtu alisema the drama inaanzanga after mazishi kisha happen. And that is the truth. Tushaanza kuona drama zishaanza kupanda. Kanyari bloggers washaanza kuja na hizi story. On the other hand, Tash Gitau na story zake washaanza kutokea. But hii drama will it involve the kids? Because this is quite a very sensitive topic. Ishaanza. Today is day 2, 21st of November 2025. Saa 3 na dakika 30 as we are recording this particular whole episode, and you can witness all this is happening. Sasa hapa you cannot change anything. You have just to accept what is happening. You cannot change the situation. You only have to accept what is happening and just move on. Mimi nilikuwa nimepredict hii, nikawaambia watu wangu, unaona venye Shiro wa GP anawikawika huku, Very emotional, trying to disturb everyone, try to dilute the story. Unaona venye analeta hizi drama zote. After the burial, kesi zitaanza. Sasa tushaanza kuona ishaanza kuhappen. Today morning, Milimani Court sent a letter to Pastor Kanyari telling him, wacha drama nyingi, wacha mambo itulie, you come to court, we solve this particular whole case. But mi najiuliza hivi, the law of Kenya inasema vizuri, once one particular biological parent dies, the other biological parent takes over if he is involved in the life of the kids. He has been co-parenting the kids. And number two, what they check, if the partner that is left is of sane mind, ako na akili timamu. So on this particular story, we do not want to judge. Swali ni je, Kanyari yako na akili timamu? Niambieni. Just tell me guys, because I need to know this. Let us not exaggerate this particular matter to this particular essence. Drama za mazishi zimeanza. Another thing that I want to update you is that Betty Bayo wish kwa will yake alikuwa amesema watoto wabaki na Tash, but hiyo will ni kaa kitu ilikuwa imekaangwa na Shiro wa GP na wasanii na mabeshte wa Tash, because there is no way kuna will na inatolewa one day before siku ya mazishi. That will was quite controversial and we shall not follow that particular will. Ama unaweza pata koti ikifuata that particular will. When a parent is involved, I don't think so. I don't think so. But you know what, guys? My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. Mimi nitazidi kuupdate hapa, nitakuwa hapa na nyinyi. Jambo likitokea naendelea kuupdate. Jambo lingine likitokea pia na wa-update. Mambo itakuwa kama hayo. So leo usicheze mbali. Another thing nimeambiwa niwaambie saa hii is that tuache kuingililia maisha ya watoto wa Kanyari. Tuache na tuache kabisa, because we are trying to drag mud in this particular whole case. But I don't know. What do you think about the situation? Mimi juzi niliweza kuweka poll on my TikTok. Let us look at it. Nitawasomea the results. Nikaweka post, nikauliza watu hivi: between Tash and Kanyari, Betty Bayo death creates tension. Who will live with the kids between biological father or stepfather? This particular whole video, it was watched by 1.3 million Kenyans. So 1.3 million Kenyans waliweza kuona this particular post and they reacted to it. And I can see, naweza soma comments. According to Kikuyu tradition, the kids belong to the current husband because he paid for the dowry. That is according to Baker. Tash apewe watoto, full stop. A lot of people are advocating for Tash. So I don't know if that is the right thing to say about it. But hatuwezi kuamilia hapo. So kwa huyo mwenye amesema Kikuyu tradition, is it really necessary to bring that into this? Utapata wewe una advocate for tradition, but tukienda kwa part ingine unasema tradition isifuatwe. So which tradition are we talking about? See you in the next episode.